Hivi unazikumbuka zile story ambazo zilizokuwa zikitrendi kwenye mitandao ya kijamii na huko kitaani zikimhusisha msanii kutokea pale Konde Gang ambaye anafahamika kwa jina la IBRAAH? So kuna story ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba IBRAAH anatoka kimapenzi na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Nana. Huyu ni mwigizaji lakini pia ni video vixen na tushamuona kwenye video nyingi sana za baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania. Sasa kuna hizo tetesi ambazo zilizokuwa zinasemekana kwamba IBRAAH, msanii kutokea pale Konde Gang, anatoka kimahusiano na huyo mwanadada Nana. Sasa lakini pia kila mtu alipofanyiwa interview aliweza kujibu na kukana shutuma hizo kwamba IBRAAH alisema kwamba Nana ni rafiki yake tu, kwa hiyo hawawezi kuwa wapenzi. Lakini Nana pia naye alipofanyiwa interview alisema kwamba hawezi kutoka na IBRAAH kwa sababu umri wa IBRAAH na umri wake ni vitu viwili tofauti, kwa sababu anasema IBRAAH bado mdogo sana kwake yeye. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa yanaendelea huko mitandaoni. Lakini ndugu yetu bwana huyo huyo msanii IBRAAH kutokea pale Konde Gang ameweza kutusurprise siku ya leo ya tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2021, siku ya Jumatano, ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram huko. Ameweza kutupostia posti ambayo inamuonesha akiwa na bidada wa kizungu, tena kwenye pozi zito sana ambalo wao wambea wa mjini wanasema hili ni pozi la kimahaba na vitu kama hizo. Sasa baada ya IBRAAH kuposti hiyo posti hakuweka caption yoyote, aliiposti tu ikiwa plain bila caption. Lakini ukienda kwenye upande wa comments, kuna watu wengi wameweza kucomment juu ya picha hiyo ambayo IBRAAH ameposti. Mtu wa kwanza alikuwa ni Whozu, yeye aliandika kwamba, alafu akaweka kiemoji cha kucheka. IBRAAH naye akaja akamjibu Whozu, akaandika hivi, akamtagi Whozu pale, alafu akaandika sijui, akaweka kiemoji kama cha paka ambaye ametoa macho, yani kwa mshangao. Lakini mtu wa pili ambaye kucomment alikuwa ni meneja Mjerumani. Huyu ni meneja, official manager wa msanii Harmonize. Aliandika hivi: nadhani unanijua mama yako, unayenionyesha ndio huyo huyo, sasa uje ujisahulishe nikukute Magomeni. Afu akaweka alama za makofi, pia akaweka na vimoji vya kucheka. Sasa hatuelewi huko Magomeni ni wapi ambapo waliposema amkute huko Magomeni. Huenda kuna IBRAAH kuna sehemu huko Magomeni huwa anaendaga. Sasa sijafahamu Mjerumani amemaanisha nini. Lakini pia IBRAAH nikaona amekuja amecomment comment ambayo amemjibu sasa meneja Mjerumani, akaandika, akamtagi pale meneja Mjerumani, afu akaweka vimoji vya kucheka, akaandika nakufa. Lakini mtu wa tatu comment alikuwa ni Masanja Mkandamizaji. Tunafahamu huyu ni mchekeshaji, lakini sasa hivi ni pia ni mchungaji. Aliandika, mdogo wangu IBRAAH, kwani umeshaanza mambo ya kujamiana? Afu akaweka kiemoji ya mtu kama amewekwa mikono kichwani, yani kama anasikitika hivi. So hicho ndo ambacho msanii kutokea pale Konde Gang IBRAAH aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hizo ndo comments za watu ambazo waliweza kucomment, watu mbalimbali ambaye tumemwona meneja Mjerumani Masanja Mkandamizaji. Kuna watu wengi sana, lakini kuna mtu anaitwa Mobeto the Top, yeah, akasema makubwa haya. Hamisa Mobeto pale nimeona naye pia amecomment, lakini IBRAAH akaja akamjibu Mobeto, akamtagi, alafu akaweka kiemoji kama cha mtu anaona aibu, yani amejificha uso. So kuna watu wengi sana wameweza kucomment juu ya hili ambalo linaendelea. Nimemwona hata jamaa kutokea pale nchini Kenya anaitwa Young Skills ambaye naye alicomment akaandika ha ha ha, akaweka kama anacheka lakini ya maneno, alafu IBRAAH naye akamtagi, alafu akaweka kiemoji cha kucheka pia. So wewe mtazamaji wangu ambaye unanitazama sasa hivi na kunisikiliza kupitia Bona TV, una lipi la kuniambia juu ya hili? Kwa sababu tunaona kama meneja Mjerumani ameweza kusema unanijua mama yako, unayenionyesha ndio huyo huyo, sasa ujisaulishe nikukute Magomeni. Sasa inawezekana huyu ndiye akawa sasa baby mama wa IBRAAH, kwa sababu tunajua IBRAAH ni muda mrefu sana hajawahi kusema kwamba yupo kwenye mahusiano, na muda mwingi kila akiojua anasema yupo single. Sasa je, una lipi la kuniambia juu ya hili ambayo inaendelea? Ni kweli huyu anaweza akawa ni shemeji yetu mpya, na kijana ameamua kubadilisha kidogo rangi na vitu kaa hivyo, ameenda kidogo ng'ambo. Sasa drop your comments alafu mimi nitapita nazo, ila usiache kushare, kucomment na kulike pia. On the MRC nilikuwa naitwa Vida Mswahili, mwanasheria kutokea huko kwetu Swahilini, na ilikuwa ni Bona Story. Aye.